Wakina mama oye! Wanawake wenye ulemavu oye! Semina oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam Mama Florence Masunga, Katibu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam dada yangu mama yangu Grace Yaule, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kupitia kundi la walemavu dada yangu Ikupa, Mheshimiwa diwani wa kata hii kaka yangu, tumefurahi sana kukuona hapa. Tunajua unasimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana. Mkurugenzi wa TASWE Mama Anna Matinde pamoja na bodi yako, bila kuwasahau waandishi wa habari na wamama wote ambao mko hapa asubuhi ya leo, itifaki ikiwa imezingatiwa. CCM oye! Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama kwa siku hii ya leo na hatimaye ile dhamira ambayo iliwekwa na uongozi wa UWT mkoa wa Dar es Salaam kutimia kwa wakina mama nyie, ambapo kupata semina maalum. CCM oye! Wakina mama oye! Kwanza tunaomba radhi sana kuweza kuchelewa, lakini hakuna kilichoharibika, mambo yatakwenda vizuri, au sio mama zangu? Tuko hapa, tunajua tukitoka hapa leo tutaweza kupata faida kubwa. Binafsi nimefurahi sana na nimefarijika kuwa mgeni rasmi katika semina hii ya watu wenye ulemavu. Naomba kwanza mpokee salamu zenu kutoka kwa Katibu Mkuu wa UWT Taifa Dr. Philip Ndimbi. Anawasalimia sana, tumpigie vigelegele. Anawasalimia sana na anawapenda sana na amefurahi siku hii ya leo kuweza kukamilika kwa kuwa siku ambayo alikutana na mabinti aliweza kupewa taarifa kuhusiana na hii semina. Kwa hiyo anawapenda sana na amefurahi sana. CCM oye! Kama mgeni rasmi ambaye leo nimepata bahati ya kuwa na nyinyi mama zangu, binafsi kama nilivyosema, nimefurahi na kufarijika kwa sababu ninatambua umuhimu wenu watu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo mna fursa na mna haki sawa kama Watanzania wengine, au sio? Kama mnavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza yale ambayo ameyakuta au aliyaacha hayati Dr. John Pombe Magufuli katika mambo yote muhimu yanayohusu walemavu. Tumemsikia mbunge wa viti maalum akielezea changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu, ambapo yeye binafsi kwa nafasi yake ameweza kusimamia kwa kiasi kikubwa na kuyasukuma mambo mengi ambayo yanawagusa watu wenye ulemavu. Tumpe hongera sana. Serikali ya awamu ya sita haiko nyuma na haitowaacha. Inatambua changamoto nyingi ambazo zipo, ambazo nyingi pia zimetatuliwa na chache ambazo bado zipo, ikiwemo ya jinsi gani walemavu wanapoingia kwenye ofisi wanapata ugumu wa kufikia hayo maeneo, lakini pia katika kujisaidia kupata huduma mbalimbali za wao binafsi wanapopata tatizo. Mmemsikia Mheshimiwa mbunge akisema kwamba kwa sababu yuko bungeni changamoto hizo zipo, sio maeneo yote, sehemu kubwa changamoto hiyo imeshatatuliwa, lakini katika yale maeneo machache wanaendelea kuwafanyia kazi na hatimaye mwisho wa siku walemavu hawatapata ugumu wa kuingia sehemu yoyote, wa kupata huduma yoyote. Mama Samia oye! Kwa imani chini ya uongozi wake, walemavu mjione mko mikono salama, mko huru, kwa sababu mnatambulika Mnathaminiwa, hambaguliwi na mna uwezo wa kupata fursa zozote zinazojitokeza mbele na nyinyi kuzitumia hizo fursa. Lakini pia serikali haikuacha nyuma. Katika nafasi za ajira tumeona kuna walimu mbalimbali wenye ulemavu wamepata ajira, lakini pia serikali iliweka utaratibu mzuri kupitia sekta binafsi kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatoa ajira kwa watu wenye ulemavu. Tunatambua kwamba wako wengi wamesoma sana, lakini sidhani kama watu wenye taasisi binafsi wanawakataa wale watu wenye ulemavu, na imani wanatii hiyo sheria na wanaifuatilia kwamba kila taasisi isiache kuajiri watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ujumbe wangu leo nauacha kwenye taasisi yoyote ya serikali, ya watu binafsi, nawaambia kwamba watambue wasomi wa watu wenye ulemavu, na zinapotokea nafasi za ajira, basi kama nafasi 5 au 6, wahakikishe nafasi moja inatoka kwa watu wenye ulemavu. CCM oye! Na endapo walemavu wasomi wamepata kikwazo chochote, wana uhakika na ushahidi, wameenda kuomba nafasi na hatimaye hawajapata, pamoja na kwamba wamekidhi vigezo na hakuna yeyote aliyechukuliwa, basi milango iko wazi. Tunawaomba mje mseme, muongee nasi na sisi tutalisimamia hilo kwa mikono miwili. CCM oye! Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu kwa kutambua uwepo wenu na kuhakikisha kwamba mnapata fursa mbalimbali. Si hayo tu, kama ambavyo umemsikia Mheshimiwa Diwani akizungumzia ile 2% ya kundi la watu wenye ulemavu. Serikali inatambua kwamba kuna shida ya ajira, lakini imeamua kutoa 10% kila halmashauri kuhakikisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu mnapata hizo fursa na kuzitumia vizuri na hatimaye kujikwamua kiuchumi. Tunatamani kuona wamama wenye ulemavu mkimiliki makampuni, mkimiliki viwanda, lakini pia mkiwa na maisha bora. Kwa hiyo serikali yenu pendwa haijawasahau. Mnachotakiwa ni kutumia hizo nafasi na nyinyi muweze kuzitumia na kufanikiwa. Kama ambavyo unajua sheria imerekebishwa, sio lazima sasa hivi muwe watu watano. Hata mkiwa kikundi cha watu wawili, mkiwa mna mradi wenu mkubwa mzuri, basi mnawezeshwa na kuanza kujikwamua taratibu. Diwani amesema yeye amependelea kata yake hii. Amesema kwamba wote wakazi wa kata hii basi wanatakiwa wajiorodheshe na waweze kupata hiyo fursa, na yeye kama diwani ataweza kusimamia. Lakini fursa hii iko kila mahali nchi nzima. Kwa mimi naomba ndugu zangu watu wenye ulemavu, tusikae nyuma, tujikusanye kwa umoja wetu. Tena watu wawili, sidhani kama mnashindwa kujiorganize watu wawili mkatumia hii fursa ambayo serikali inathamini na kuitambua na kuileta kwenu. Sidhani kama mnashindwa, eti mnashindwa? Kwa hiyo nina imani kubwa sana kwamba leo hii tutakapomaliza semina yetu, kwa wale ambao hawajaanzisha vikundi, basi leo ndio utakuwa mwanzo wa kuanzisha vikundi vya watu wawili na kuendelea, ili muweze kupata fursa ambazo serikali imetoa kwa watu wenye ulemavu kupitia halmashauri. Hakuna kinachowezekana kinachoshindikana chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Watu wenye ulemavu oye! Kwa hiyo mimi kama mgeni rasmi ninawaomba wakina mama wenzangu tuchangamkie fursa, tusibaki nyuma. Na natamani sana mwenyekiti kwamba hili kundi ambalo leo linapata Fursa ambayo tutapata siku hii ya leo, ndugu zangu wa mama wenye ulemavu, tunapata mafunzo kutoka kwenye taasisi ya TASWE ambayo inaongozwa na mwanzilishi na mwenyekiti wa TASWE mama yetu Anna Matinde, ambaye aliongea na Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wale watu wenye ulemavu mnapata uwezeshaji. Kwa hiyo fursa ambazo mtapata leo hii ni kupata elimu ya kuwatoa hapo mlipo, kutambua fursa zilizopo, jinsi gani ya kujitangaza nyie kama watu wenye ulemavu, jinsi gani ya kutafuta masoko, lakini jinsi gani ya kuuza bidhaa zenu na kukubalika kimataifa. Kwa hiyo fursa hii, ndugu zangu wa mama, tuitumie vizuri sana kwa siku hii ya leo, na mtakapoitumia, mimi nasema maisha yenu yatabadilika kuanzia leo hii, na tunatamani kuona hivyo. Nikiwa kama mwenyeji wenu, mgeni wenu rasmi kwa siku ya leo, nitahakikisha kundi hili ambalo leo liko hapa pamoja na viongozi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunapata maendeleo yenu kutoka hapa ndani ya miezi miwili, ili tuweze kujua tumefanikiwa ama hatujafanikiwa. Na nyinyi tunaomba leo kutoka hapa muwe mabalozi wa watu wenye ulemavu ambao hawakupata nafasi ya kushiriki. Watakapoona mafanikio yenu, basi na wao watatamani, na tunawataka wawe wengi waweze kufanikiwa. CCM oye! Kwa hiyo mama zangu, ninaomba leo hii muwe watulivu. Wawezeshaji wako tumeambiwa hapa wataweza kutoa mambo mengi mazuri, na tuna imani baada ya mwaka mmoja tutawatoa watu wenye ulemavu wanaomiliki viwanda, uchumi wao ulivyokuwa, wenye kupata masoko ndani na nje ya nchi. Tuna imani mambo yatakwenda vizuri. CCM oye! Lingine tunatambua Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi mwaka 2020, 2022. Kama nilivyotanguliza hapo awali, serikali yetu haibagui, inatoa fursa sawa kwa watu wote, inawatambua na mnapaswa kushiriki kwenye kila sekta, na nyie muweze kuwepo mshiriki tena kwa 100%. Tunapoingia kwenye uchaguzi mwaka kesho, tunawaomba wamama wenye ulemavu msikae nyuma. Mmemwona mna mwakilishi mzuri wa mbunge wenu wa viti maalum dada yangu Ikupa, lakini pia mna mwakilishi mzuri mwanamke mwenye ulemavu, naibu waziri anaitwa Umi, nadhani mnafahamu. Kwa hiyo na imani kila mmoja wenu ana ndoto ya kufika mahala fulani. Ili ndoto zako ziweze kutimia, basi msikae nyuma. Tunawaomba kuanzia mwakani mshiriki kwenye uchaguzi, na sisi tutakapoona jina la mtu mwenye ulemavu, jina hilo tutalipeleka mpaka mwisho kuhakikisha na nyinyi mnashika nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hadi taifa. CCM oye! Kuna wengine wanatamani kuwa kama mimi mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Msiogope kuomba hizi nafasi. Tunaomba muombe, muonekane. Msipoomba watu hawato waona. Ombeni nafasi mbalimbali kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na mtateuliwa, mtagombea na mtakuwa na haki ya kufanya nini? Ya kuchaguliwa. Kwa mimi nawaomba msijisahau, 2022 hiyo inakaribia. Tutaendelea kuwajengea uwezo, tutaendelea kuhamasisha ili na nyinyi muweze kushiriki kwa 100%. CCM oye! Na mwisho niweze kutoa shukrani zangu kwa mkurugenzi wa TASWE kwa heshima aliyotupatia UWT mkoa wa Dar es Salaam kuweza kutufadhili mafunzo haya na siku hii ya leo kuweza kufanikiwa. Sio kazi rahisi, lakini yeye ameweza. Ana mambo makubwa sana. Nadhani wengi sio mara ya kwanza kumuona. Wale waliopata bahati ya Kumuona wanamuelewa. Wale ambao leo wamepata bahati kwa mara ya kwanza, basi mtamuelewa zaidi. Mama, sisi tunakushukuru sana kwa sababu umetimiza ndoto za uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwapa mafunzo ya watu wenye ulemavu, ambapo leo watapata mafunzo mazuri, na imani chini ya usimamizi wako, baada ya miezi miwili kama nilivyoahidi, tunataka kuwaona hao wamama wakiwa level fulani kama ya kwako ikiwezekana. CCM oye!
Mheshimiwa Grace Haule. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kipawa. Ndugu zangu watu wenye ulemavu, hapa tulipo panaitwa Kipawa. Hii ni kata ya Kipawa. Kwa hiyo tuna diwani wetu Mheshimiwa Aidan kama ambavyo mmesikia Aidan Kwezi, lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi wa TASWE ndugu yetu ambaye anatupenda sana, mama yetu Mama Ana Mapinde, pamoja na uongozi wote wa TASWE. Tunawashukuru sana sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kutuandalia mafunzo haya mazuri. Kwa wale ambao walikuwepo mafunzo yale yaliyopita, nadhani mtakumbuka tulikuwa na mkurugenzi wa TASWE na aliahidi kutupatia mafunzo mengine ambayo ndio haya. Lakini pia mkurugenzi huyu anasema huu sio mwisho, lakini huu ni mwanzo tu wa kuendelea kutupatia mafunzo sisi watu wenye ulemavu. Tuko watu wengi leo hapa. Tuna idara ya SHIVYAWATA wanawake, idara ya wanawake SHIVYAWATA Taifa. Ninaomba nitambue uwepo wenu. Pia naomba nitambue uwepo wa uongozi wa SWAUTA ambao tayari nimekwisha kufika hapa, nimeona mwenyekiti. Nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vyetu vya watu wenye ulemavu kwa ngazi ya taifa na mikoa, wakiwemo TLB, TASI, CHAWATA, CHAVITA, TAM, TUSCO, CAS, lakini wale wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi na wengine wote ambao mko hapa, ninaomba nitambue uwepo wenu. Waandishi wa habari, ninaomba nitambue uwepo wenu pia, nyinyi ni watu muhimu sana. Kama ambavyo nimetambulishwa, majina yangu ni Stella Ikupa Alex, mbunge viti maalum, kundi hili la watu wenye ulemavu. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kuendelea kutumikia kundi hili na kuendelea kuwa mwakilishi wao. Lakini pia ninaomba nitumie nafasi hii kuendelea kuishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imeendelea kuweka mikakati mizuri ya kuendelea kuihudumia kundi hili la watu wenye ulemavu, tukianzia kwenye mambo ya miundombinu, lakini pia mambo ya elimu, bajeti zimepitishwa na mambo yetu ni bam bam kwenye eneo la elimu, lakini pia kwenye eneo la mikopo kwa maana ya uwezeshaji kiuchumi, lakini miundombinu imeendelea kufuatiliwa ili kuhakikisha kwamba sisi watu wenye ulemavu tunakuwa na mazingira ambayo ni sawa na watu wengine. Mtu mwenye ulemavu akiandaliwa mazingira mazuri, hata ulemavu wake unapotea, anakuwa hauoni tena, anajiona tu ni mtu wa kawaida. Lakini mazingira yakiwa sio rafiki, kwa kweli unamkumbusha kwamba wewe sasa wewe ni mtu mwenye ulemavu, si ndio ndugu zangu? Lakini pia mimi mbunge wenu ninaendelea kufanya yale majukumu ambayo mmekuwa mkiniagiza na kunishauri na kunituma, ikiwemo kuendelea kufuatilia masuala mbalimbali kwenye eneo la afya, kwenye eneo la miundombinu, lakini kwenye eneo la mikopo, kwenye eneo la uwezeshaji kiuchumi ambayo ndio mikopo hiyo hiyo, lakini pia upatikanaji wa mafuta ya watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino huko, hilo swala nimeendelea kulifuatilia na nimepeleka swali langu bungeni, swali kabambe mtalisikia bunge lijalo, ambalo nimeendelea kufuatilia masuala haya ya upatikanaji wa mafuta kwa watu wenye ualbino. Lakini pia kama mnavyoona, kwenye vyombo vyetu vya habari tumekuwa na wakalimani na tunaendelea kusisitiza na kuiomba serikali hata katika matukio mbalimbali kuwa kunakuwa na wakalimani wa lugha ya alama, ili basi mawasiliano yawe ni wezeshi, ama kila Mtanzania akiwemo kiziwi basi aweze kunufaika na mawasiliano ambayo yanakuwa yanatolewa, majumbe ambazo zimekuwa zikitolewa. Lakini pia jamii zetu nimeendelea kuziomba na kuzishauri, zikiwemo nyumba za ibada, kwamba ziweze kuweka wakalimani wa lugha ya alama ili watu wenye ulemavu ambao ni viziwi na wao waweze kushiriki kwenye ibada hizi za kumwabudu Mungu wao. Lakini pia nimeendelea kuomba sana kwa habari ya miundombinu kama ambavyo nimesema, yale majengo ambayo yanajengwa sasa hivi na yale ambayo yalikwisha kujengwa zamani basi yaweze kurekebishwa ili yaweze kufaa kwa mahitaji ya watu wenye ulemavu. Kinachoendelea ni kwamba Unakuta mtu amejenga jengo vizuri, lakini ile ramp jinsi alivyoiweka inakuwa iko hivi, yani inakuwa iko too steep kiasi kwamba sasa hata kama ni mtu mwenye wheelchair au mtu mwenye miguu tu ya kawaida anakuwa hawezi kupanda. Kwa pia tuangalie zile ramp ambazo tunakuwa tunaziweka ziwe zinakuwa zina gentle slope, ili basi mtu mwenye ulemavu ambaye anatumia wheelchair aweze kupita. Lakini pia vyoo vyetu kwa kweli tunapojenga majengo ya public vinakuwa sio rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa maana kwamba unaingia, yani hata namna ya kujigeuza unakuwa huwezi. Kwa hiyo tuwaombe sana sana waandaaji wa majengo wazingatie upana wa vile vyumba vya maliwato ambavyo vinakuwa ni rafiki pia kwa watu wenye ulemavu. Nimepewa nafasi ya kusalimia Mheshimiwa mgeni rasmi na kushukuru kwa nafasi. Nimeshakuwa mwanasiasa, mmenifundisha, kwa hiyo naweza nikaongea mpaka asubuhi. Nawashukuru sana kwa nafasi.
Kwa majina naitwa Mida Chande, mjasiriamali mdogo mdogo ambao niko Machinga Complex. Changamoto zinazotukabili kama wamama wajasiriamali, maeneo yanakuwa sio rafiki, mfano wa mazingira choo, mazingira ya zana zile ambazo tunazofanyia kazi. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi nyingi na nyingi.
Machinga Complex pale nakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa milioni 50 kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati ili basi kuweze kuwa sehemu nzuri kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wengine walitoka kule Kariakoo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani sasa nini sasa wito wako kwa serikali hasa katika makundi maalum kama ninyi ambapo kuna mahitaji mengine kama kwenda maliwato na vitu vingine, na umesema kwamba mazingira hayo pale kidogo yapo magumu. Unataka umwambie nini sasa Mheshimiwa Rais ama hata mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla?
Ndio. Ndio. Kwa mimi na pamoja na wajasiriamali wenzangu wanawake wenye ulemavu Machinga Complex, tunahitaji kwa serikali au mheshimiwa mkuu wa mkoa aje atuangalie na aje kuchukua changamoto zetu, azione kiuasilia tofauti na kuzitangaza au kuziongea katika maredio, na ni aje yeye mwenyewe aone na wahadisie kila mwanachama tofauti kadri ninavyohadisia mimi.
Pengine mshalifikisha katika uongozi wa Machinga Complex na walifanyaje baada ya
Limefika Machinga Complex kwa meneja ambaye aliyetoka na meneja ambaye mpya. Tulimwambia hilo kutokana na mazingira juu waga tunachukua kule mabatiki na nini. Sasa jinsi gani wengine wa kupanda paka uwasapoti au uchukue bodaboda uwapeleke juu. Umeona? Sasa kiwasilio wa mazingira kwanza ya kwenda chooni nayo si mazuri. Na mpaka leo bado hivyo vitu havijafanyika, hatujajua ni nini kinachofanyika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko katika sitofahamu.
swali gani hapo tunakumbuka? Unaingia.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.